Asante sana Baba, asante sana Mungu, kwa maana mahali ambapo nanitosha Yesu, bila wewe singefanyikiwa Papa. Acha sifa zako nikurudishie Yesu. Jésus, je viens à toi, tel que je suis. Prends-moi. Amen.
Acha masiara kijana, subiri nikupe kinga.
Sikia mganga, imeandikwa kwenye kitabu cha Yohane sura yake ya 3 mstari wake wa 16 ya kwamba Mungu wakati alipenda dunia akamtoa mwana wake wa pekee aje kugomboa dunia. Ndio mwana nakwambia amenipa ujasiri ya kutoka humu kwa kumtumainia yeye. Yeye ndiyo ukingo wangu wa pekee.
Safi sana kijana, naona hutaki kinga, ila naondoka, utanitafuta.
Mganga, afadhali nimekuona. Mganga, nimeamini kuwa ulikuja kututoa sadaka humu ndani. Sasa unanirudisha nyumbani, ama zako ama zangu. Mganga, nirudishe nyumbani.
Kijana, umesahau kama umetoa maamuzi we mwenyewe na ukasema kama upo tayari kutoa maisha yako humu ndani.
Hapana, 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 hapana mganga, hapana.
Sasa basi, mimi nimekuletea kinga ambayo itakulinda humu ndani. Chukua kinga, sababu bila jiwe la maajabu hautoki humu, upo salama.
Mganga, hata kinga yako sitaki. Unanirudisha nyumbani mganga, unanirudisha, unanirudisha.
Limie, uko sawa?
Jamani, angalieni manguo mganga ambaye amenipa. Yaani sielewi.
Kwani wewe ni nani?
Swali gani hilo? Mimi ni Butunda.
Butunda?
Mbone kama mnanishangaa? Kisa mavazi. Mbone pia na nyinyi zenu zimebadilika.
Tunakushangaa kwa sababu hiyo sio sura ya Butunda. Wewe ni nani?
Sio sura yangu. Jamani. Cheki mganga kweli bwege ukweli. Kaniwekea sura yake. Kakamata yangu. Kaniwekea vimandevu vyake. Lakini kama yani nzuri lakini. Jamani, mimi ndiye Butunda. Mimi ndiye Butunda, hata kama nimebadilika mimi ndiye Butunda.
Jack, itakuwa ni kweli. Maana humu ndani sote tumebadilika. Ukicheki nguo zetu gisi tulivyokuja na gisi tumekuwa haviendani Jack.
Hata nywele zako Jack zimebadilika. Itakuwa ni kweli huyu ni Butunda.
Jack, itakuwa ni kweli huyu ni Butunda, maana sote tumebadilika.
Mimi ni Butunda kweli. Hata pia mimi nina kinga. Nina kinga. Hata pia imebadilishwa.
Okay, sawa. Tunazidi kusonga mbele mpaka tufike sehemu ambapo mtoni ilipo. Tunaweza kwenda. Huyo sio John. Acha kukurupuka.
Jack, unamaanisha nini kusema mimi sio John?
Kwa sababu nimeona John kawawa na mzimu. Joyce, huyu sio John, huyu atakuwa ni mzimu.
Hii kweli itakuwa ni mzimu limevaa sura ya John. Wewe kaa mbali na sisi.
Ina maana mnashindwa kuniamini? Joyce, na wewe pia hauniamini kweli?
Mimi sikuamini, maana sijui kama wewe ni John.
Joyce, huyu sio John. Tuondoke. Wewe kaa mbali na sisi.
Jack, kwa nini unanifanyia hivi? Kisa mpate tu Joyce. Okay, hata kama mpe amniamini, ila Joyce, natafuta ondoka. Kuna kitu nataka kuambia. Hata kama utaondoka, jua kwa nakupenda.
John, naomba unisamehe. Nilifikiria wewe ni mzimu. Nakupenda pia. Sipo tayari kupoteza.
Joyce, kwa nini unanifanyia hivi? Kumbuka yote tuliyopitia nawe Joyce. Jua kuwa nakupenda. Nami pia nakupenda Joyce. Asante. Asante sana.
Jack, mimi huwa nakuchukulia kama kakaangu, ila nampenda John.
Hakika leo ndo naamini wema wa dunia kumanyoko.
Nisikieni nyote, kuna kitu nataka waambie. Mungu kanipa maoni, kaniambia hivyo hizo kinga ambayo mganga aliwapatia muzitoe, na kaniambia kitu ambapo tunapasha fanya ili tudhibiti mzimu. Kitu hiyo ni moja, ni maombi tu.
Joyce, nilikuwa nakuamini sana na nilikuwa nakupenda sana, ila asante kwa yote. Nadhani mnamsikia John kitu ambacho anasema. Kama kuna mtu yeyote ambaye anataka afariki, atoe hiyo kinga, na kama kuna mtu ambaye ana lazima maisha yake, asitoe hiyo kinga na anifuate.
John, mimi nakuamini.
Utanikumbuka.
Sikia, wache waende. Mimi namwamini Mungu atatutetea.
John, sasa tunafanyaje?
Joyce, sikia, niamini mimi, hakuna kitu kitatuzuru humu ndani. Njia ni mwa kutokea, lazima ile mzimu iangamizwe.
John, hivi uko serious kweli? Tunaiangamizaje mzimu?
Sikia Joyce, maombi ndio silaha hapa chini ya jua, na kusii tupige magoti tuombe Mungu atatusaidia.
Nenda kuwa tajiri mimi.
Tunawina! Nirudilie maneno yangu. Mungu Baba, nakuja mbele yako,
Mungu Baba, nakuja mbele yako,
unirehemu Papa,
unirehemu Papa,
unitakase kwa damu ya Yesu Kristo.
unitakase kwa damu ya Yesu Kristo.
Nisamehe kwa kila kosa yangu niliyokutendea.
Nisamehe kwa kila kosa yangu niliyokutendea.
Nakataa shetani na mambo yake yote.
Nakataa shetani na mambo yake yote.
Nifanye kuwa kiumbe kipya.
Nifanye kuwa kiumbe kipya.
Nipitishie hiki kikombe kilio mbele yangu.
Nipitishie hiki kikombe kilio mbele yangu.
E Mungu wangu.
E Mungu wangu.
Kuanzia sasa
Kuanzia sasa
sitaogopa tena,
sitaogopa tena, kwa maana wewe ndiyo ngao yangu.
kwa maana wewe ndio ngao yangu. Sitaogopa tena, kwa uwezo la Yesu Kristo.
Sitaogopa tena, kwa uwezo wa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Joyce, mwamini Mungu na Mungu atakusaidia. Sawa mama.
Niwape pole rafiki zangu, maana siku zote kwenye kundi hakujawahi kosa msaliti.
Jack, unamaanisha nini kusema hivi?
Sisi sote tulikuja humu na kila mtu iko na akili zake. Nasikitika sana kuambia kuwa nimekuwa Yuda mbele yenu. Mtanisamehe ndugu zangu.
Jack, mbona natuvua kinga?
Usitufanyie hivyo ndugu yetu.
Jack, unataka tuwawe na mzimu wao?
Oh, pole sana, lakini mumeyataka wenyewe. Kama Joyce amenisaliti, ikiwa nimemsaidia sana, nyinyi pia mnaweza mkanisaliti. Niwatakia kifo njema baada ya kuuawa na mzimu.
Jack, usitufanyie hivyo tafadhali. Kama vipi, baki na hiyo jiwe ila turudishie makinga.
Oh, kama inaingia hivi, ila binti, acha mzimu enjoy, maana itakuwa ina njaa. Kwa heri.